Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, asubuhi hii njema kabisa ambayo Bwana ametupa neema na kibali siku ya leo, napenda nikukaribishe kwa furaha na amani siku ya leo. Neema ya Mungu ni kubwa sana katika kipindi hiki cha Command Your Day, It is Well. Hallelujah, praise the Lord. Tuko hapa kwa ajili ya kuamrisha siku, kuitamkia siku ili iwe sawasawa na vile Mungu ameikusudia. Na katika safari hii ya kipindi hiki utasafiri pamoja nami Nabii wa Mungu Joshua BM, takuongoza katika maombi, katika neno, na mwisho wa siku neema ya Bwana itazidi kutawala kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa siku ya leo nataka tuanze kwa kufungua kwa maombi, kisha tuendelee na neno la Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya majira haya na kwa ajili ya kusudi lako kubwa. Asante maana wewe ni mwema, unatawala milele mbinguni na duniani. Bwana, pote unatawala. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Siku ya leo Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako, likafanyike uzima na afya, likafungue fahamu zetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu asubuhi hii mapema kwenye kipindi hiki kwa neema ya Mungu. Amen. Tutasoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16. Ukiwa na Biblia yako hapo ulipo, unaweza tukafungua Biblia yako ukasoma pamoja nami kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16. Tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Mstari wa kwanza na wa pili. Tutasoma kwenye kitabu cha Mithali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Tumalizie na mstari wa tatu, anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo umeamka. Ulipoamka ni kitu gani umekiandaa ndani ya moyo wako? Umeuandaa moyo wako kupokea nini siku ya leo? Umeuandaa moyo wako kuona nini? Umeuandaa moyo wako kufanya nini? Umeuandaa moyo wako, umekusudia kitu gani katika moyo wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni kwa ajili yako wewe. Yaani mtu mwenyewe, wewe ndiye mwenye nafasi kubwa ya kuandaa kile ambacho unatamani kukiona. Sasa katika kuandaa, unaweza ukaandaa katika mapenzi ya Mungu ama unaweza ukaandaa katika mapenzi ya kibinadamu. Hapo ndipo kunapokuwa na changamoto. Kwa sababu ukiandaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake ni nini? Anasema katika ile mstari wa pili, njia zote za mtu ni safi machoni pake, lakini Bwana huzipima roho za watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna njia unaweza ukaitumia katika kuandaa moyo wako ambayo ikaonekana ni safi machoni pako, ikaonekana ni njema machoni pako, lakini katika viwango vya Mungu si salama wala si safi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni kiungo ambacho kina ugonjwa wa kufisha, tena ni mdanganyifu. Manake hata wewe mwenye moyo, kuna wakati moyo wako unakudanganya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasemaje? Mungu anachunguza mioyo ya wanadamu na kujua nia iliyoko ndani ya moyo ili amlipe mtu sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba matokeo ya kile kinachoonekana kwenye maisha yako ni maandalio ya moyo. Bwana asifiwe sana. Hivi inavyoonekana sasa hivi ama itakavyoonekana baadaye ni matokeo ya maandalizi ya moyo ambayo uliyafanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye kazi yake ni kutoa jawabu, kazi yake ni kutoa jibu. Na kanuni Mungu anayoitumia katika kutoa jibu la moyo wa mwanadamu, anasema kwenye Yeremia pale, anasema kwamba anachunguza, anachunguza. Ngoja nikusomee ili uweze kuelewa. Kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu anasema una ugonjwa wa kufisha. Oh my God, nani awezaye kujua? Alafu anajibu, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno. Neno viuno manake nia. Hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ambayo Mungu anaitumia kwenye hii aliyosema bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kanuni anayoitumia Bwana kutengeneza jawabu la ulimi, yaani kitu gani kisemekane. Mungu anachunguza moyo wako. Oh, haleluya! Mungu anapima moyo wako. Mungu anausearch moyo wako, anaupima, anauchunguza, anaujaribu moyo wako, anatafuta kuona nia ya haya anayoyaomba ni nini asubuhi ya leo. Nia ya maombi haya ni kitu gani hasa kimejificha ndani ya moyo. Kwa hiyo Mungu anapochungulia na kuona katika moyo sasa, akaona aha, nia ya maombi haya ni kwa sababu hii. Mungu anamjibu yule mtu sawasawa na nini sasa? Na nia yake, anampa sawasawa na kila alichoikusudia ndani ya moyo wake. Haleluya! Asubuhi ya leo umeuandaaje moyo wako katika siku hii ya leo? Umeandaa moyo wako kwa kiwango gani na Mungu wako? Umeuandaa moyo wako kwa kiwango gani kuhusiana na hiyo biashara? Umeuandaa moyo wako kwa kiwango gani kuhusiana na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako? Ni kwa kiwango gani umeandaa moyo wako? Maana maandalizi si kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandalizi si kazi ya Mungu. Maandalizi ni kazi ya mwanadamu. Maandalizi ni kazi yako wewe. Mungu kazi yake ni kuchunguza haya maandalizi yana sababu ipi, nia yake ni nini? What is the motive behind the prayer? What is the motive behind the asking? What is the motive behind all these arrangement, all this preparation? What is the motive behind? Sasa Mungu anaiona ile motive yako, anaona ile nia yako kutoka ndani, alafu anasema yeye sasa ana deal ama anashughulika na hiyo nia. Na ndio maana utakuta mtu anaomba maombi mazuri, mtu anaomba maombi yenye baraka, mtu anaomba maombi ya amani, lakini nia ya ndani yake si amani, nia ya ndani yake si uzuri, nia ya ndani yake ni majivuno, nia ya ndani yake ni watu waone, nia ya ndani yake ni mtu atazame. Sasa Mungu anapochunguza na kuona vile, ndio unakuta haupati majibu, hauoni njia. Kwa sababu gani? Wewe ulipoomba umeomba, Bwana Yesu, naomba ukainue biashara, naomba ukaifanikishe biashara yangu, biashara yangu ifanye vizuri, biashara yangu iwe vizuri, ili ijulikane wewe ni Mungu, uko pamoja nami na vitu kama hivyo. Lakini Mungu anapoanza kuchunguza katika nia ya yale maombi, sio ni Mungu ajulikane anatenda, ni watu waone ya kuwa wewe ni mfanyabiashara mashuhuri, ya kwamba wewe unaweza, ya kwamba wewe inawezekana kwako. Sasa Mungu akiona vile, anaona hakuna utukufu wake, Anaona ni mtu anajitwalia utukufu wake Mungu. Mungu hashei utukufu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo natamani uelewe jambo hili asubuhi hii. Tambua Mungu anachunguza moyo wako. Jiandae unavyojiandaa, jitengeneze unavyojitengeneza, lakini kumbuka Mungu anachunguza moyo wako, na katika kuchunguza anatafuta kujua nia, anatafuta kujua kile ambacho kimejificha ndani ya moyo. Kwa hiyo usishangae unapoomba maombi na ukagundua ya kuwa hayana majibu. Anza kucheki ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, nichunguze moyo wangu na uone kama iko njia ambayo si safi machoni pako. Bwana, nijaribu na uyajue mawazo yangu. Daudi aliomba maombi hayo, na wewe unaweza ukayaomba hayo maombi ili kwamba kusiwe na kitu chochote ambacho kitasimama na kuzuia kusudi la Mungu, na kuzuia baraka za Mungu, na kuzuia njia za Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema haya, nataka niombe pamoja nawe asubuhi ya leo, nikuombee neema hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu mkuu Bwana, ambao umeutuma na kuleta kwa ajili ya watoto wako. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu Bwana. Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuandaa moyo sawa sawa na mapenzi yako ikawe katika maisha ya watu wako hawa. Ile neema ya kuandaa moyo sawa sawa na kusudi lako ikawe ndani ya maisha ya watu wako, ili wafikie kiwango cha kuona baraka zako na neema yako na mafanikio yao uliowakusudia. Maana Bwana, wewe unachunguza moyo, unajaribu nia zao ili ujue yaliyoko katika mioyo yao na kuwapa sawasawa na njia zao. Oh Bwana Yesu, ninaomba neema ya kweli yako ikatawale katika maisha ya mioyo ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, chunguza kila kitu katika mioyo yao, chunguza mioyo yao Bwana, uone na ujue kama liko jambo ambalo si sahihi Bwana, uliondoe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jua mawazo, tazama Bwana, uchunguze katika jina la Yesu. Ninatamka kama nabii wa Bwana, kila moyo ambao ni mbaya uondoke katika jina la Yesu. Moyo wa utulivu, moyo wa kujishusha, moyo wa unyenyekevu shuke katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Pendwa mtazamaji, ulikuwa nami siku ya leo, nabii wa Mungu Joshua BM, katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well. Na Bwana anakusaidia katika siku ya leo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami kwa ajili ya mafundisho zaidi na maombi zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Joshua BM, YouTube, Instagram, Facebook napatikana. Lakini pia kwa mawasiliano ya namba za simu kwa ajili ya WhatsApp na simu za kawaida napatikana kwa namba ya 0678 422 984 na 0745 222 984. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ulikuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi cha Command Your Day It Is Well hapa Chomozani, na kutakia siku njema katika jina la Yesu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.